MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital, nafasi nyingine nzuri kabisa ya kukufahamisha makubwa kutoka katika magazeti yetu, lakini taarifa zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza ya Morning Mwananchi asubuhi hii siku ya 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Sasa kabla hatujaendelea zaidi, nataka nikufahamishe kutoka TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ama nikukumbushe taarifa ambayo imeshawahi kutolewa kutokana na hali ambavyo inaendelea katika kipindi hiki. Sasa kwa kipindi cha Novemba 2019 hadi April mwaka 2020, tuna sababu za kutegemea mvua za wastani hadi juu ya wastani ambazo zinatarajiwa katika eneo kubwa la mkoa wa Kigoma pamoja na magharibi mwa mikoa ya Katavi na Rukwa. Lakini pia mvua za juu ya wastani hadi wastani zinatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Tabora, Singida, Dodoma, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, Ruvuma, Lindi, Mtwara, kusini mwa mkoa wa Pwani na mashariki mwa mkoa wa Rukwa, Katavi pamoja na Kigoma. Na hii ni kutoka TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ziko taarifa kutoka katika magazeti yetu. Niko na gazeti Mwananchi pamoja na gazeti Thecitizen. Upande wa gazeti Mwanaspoti tunakutana nalo kesho. Sasa tukianza na ukurasa wa kwanza, gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, machungu ya kuzimwa laini za simu, imeandikwa hivyo. Dhamana ya Mdee Bulaya yazua ubishi mahakamani, habari ipo ukurasa wa kwanza, lakini pia inaendelea ukurasa wa 4. Ushirikina watanda mauaji ya mwanafunzi Kibaha, habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli anazungumza na mabalozi bwana. Magufuli amesema uchaguzi mkuu utakuwa huru na wa haki. Hii habari inapatikana ukurasa wa 2. Bila kusahau bwana, kinachotrend mitandaoni kuhusiana na Samatta. Sasa tunacho leo kwenye gazeti Mwananchi, Samatta afungua njia, yako maelezo ya kutosha na habari picha hapa inamuonyesha ameshika jezi yake ya Aston Villa. Bwana, leo siasa Jumatano, Bashiru atawashinda wapinzani kwenye uwanja uliojaa mbigili. Habari ipo ukurasa wa 13. Lakini kuna makala maalum kuhusiana na uwiano wa walimu na wanafunzi watishia kushuka ubora wa elimu, na makala hii inapatikana ukurasa wa 5 upande wa gazeti Mwananchi. Nipo na gazeti Thecitizen pia, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini kubwa kinachozungumziwa hapa pia ni kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais John Magufuli na kusema kwamba serikali imejipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2020 utakuwa wa amani, huru pamoja na haki. Imeandikwa hivyo. Lakini pia kuna swala zima la laini za simu kufungiwa watu maelfu, bado ni shida na ni tatizo pia. Habari kubwa zaidi ndio hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen. Lakini pia Thecitizen leo haijamsahau Samatta. Bwana, usajili umekamilika na habari picha inamuonyesha Samatta na ameikamatia jezi yake fresh kabisa, jezi ya Aston Villa. Hizi ndo habari chache kati ya nyingi ambazo utakutana nazo katika magazeti ambayo utayapata kwa siku ya leo, gazeti Mwananchi pamoja na gazeti Thecitizen. Ziko habari ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi asubuhi hii hapa, ikiwa ni pamoja na Rais wa Tanzania John Magufuli amesema serikali imejipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2020 utakuwa wa amani, huru na haki. Kiongozi huyo mkuu wa nchi amesema utakapofika uchaguzi huo, nchi na taasisi mbalimbali zinakaribishwa Tanzania kushuhudia. Ametoa kauli hiyo jana Jumanne Januari 21 alipokutana na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao Tanzania katika sherehe ya mwaka mpya 2020 na chakula cha jioni zilizofanyika Ikulu Dar es Salaam.
Napenda kutumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa dini pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kutunza na kudumisha amani nchini. Aidha, nawashukuru sana ninyi waheshimiwa mabalozi pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa kwa kuendelea kushirikiana nasi vizuri katika kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Asanteni sana.
Rais amebainisha kuwa uchaguzi ni jambo muhimu, serikali imejipanga kuandaa mazingira mazuri katika uchaguzi huo. Tukiendelea kubaki kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Magufuli, amefanya uteuzi wa wenye viti wa bodi 4, katibu mtendaji wa Baraza la Biashara la Taifa TNBC na mkuu wa chuo cha maji. Hayo yameelezwa katika taarifa iliyotolewa jana Jumanne Januari 21 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa. Katika taarifa hiyo, Msigwa ameeleza kuwa taarifa iliyotolewa na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi wa viongozi hao umeanza Januari 2, 2020, na walioteuliwa ni Maurice Mbago kuwa mkurugenzi wa bodi ya mamlaka ya elimu Tanzania TEA, Dr. Masatu Masinde Leonard Chiguna kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA, Profesa Zakaria Mabubu Mganilwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya huduma za meli MSCL, Mariam Alunkumbi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya Mkonge Tanzania, na pia Dr. Godwill George Wanga kuwa katibu mtendaji wa Baraza la Biashara la Taifa TNBC. Wabunge wa Chadema Halima Mdee na Esther Bulaya jana Jumanne Januari 21 wameeleza kwa nini mahakama ya hakimu mkazi isiwafutie dhamana. Uamuzi iwapo watafutiwa dhamana au la utatolewa Januari 31, 2020 na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Hata hivyo, kesi itaendelea kusikilizwa kwa ushahidi wa mashahidi kwa upande wa utetezi Januari 22, 23 pamoja na 24. Tume ya Vyuo Vikuu TCU imefuta hati za usajili wa vyuo vikuu vishiriki vitano, vyuo vikuu vitatu na chuo kikuu kishiriki kimoja. Akizungumza na waandishi wa habari jana Jumanne Januari 21 Dar es Salaam, katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa amesema vyuo hivyo vimeshindwa kujirekebisha na hata vingepewa muda zaidi visingeweza. Amesema vyuo vishiriki ni chuo kikuu kishiriki cha Askofu Mkuu Yakobo, chuo kikuu cha kumbukumbu cha Kardinali Rugambwa na chuo cha Theophilo Kisanji, lakini pia chuo kikuu cha Mtakatifu Yohana cha Tanzania, kituo cha St Mark na chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha kilimo tawi la Arusha. Tumekamilisha na Morning Mwananchi asubuhi hii leo siku ya 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Ninachotaka kukufahamisha tu faida ya kuendelea kupita kwenye magazeti yetu. Unaweza ukapita kwenye gazeti Mwananchi pia na ukakutana na nafasi za ajira, na hii ni kutoka St Joseph University in Tanzania. Nafasi zilizopo za ajira ni kama Academics, Research and Public Engagement pamoja na Resource Management and Administration. Sasa unachotakiwa kufanya ni kutuma maombi kabla ya tarehe 10 Februari 2020. Soma zaidi hili kupitia www.mwananchi.co.tz. Mimi naitwa Innocent Mashauri, tukutane jioni kwenye habari za kimataifa. Good morning.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.